Siku ya leo bwana, tuendelee tu kupambana.
Ndio.
Ndo kwanza tumeuanza mwaka, bado mwaka ni mbichi. Ndio maana ukiamua kutengeneza njia yako umewahi kabisa.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Naam, hali gani mtazamaji wa Kemgongo TV? Siku nyingine nzuri kabisa ya Jumanne ambayo tumekutana hapa, tarehe ni ya 3 mwezi wa 3 2026. Oliva, habari ya wewe?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe hapo Charles.
Mimi niko salama, niko vizuri kabisa na siku imeanza vizuri, hali ya hewa inaruhusu kufanya majukumu ya siku.
Kabisa, jua si kali sana wala mvua hakuna
Mtu yoyote anaweza kastahimili hali ya hewa kwa sasa.
kwa kweli.
Sawa, kipindi hewani ni Kutoka Magazetini. Mwenzangu hapa ni Olivia Moses kama ambavyo nimekudokeza. Mimi ni Charles Fabian. Karibu sana katika kipindi cha Kutoka Magazetini Jumanne ya hii leo. Olivia, una magazeti gani na magazeti gani vile vile?
Hapa nina gazeti la Nipashe, nina Mwanahabari pamoja na gazeti la Jamhuri.
Lakini mimi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Majira pamoja na gazeti la Mwana Sports.
Sawa sawa.
Naam.
Tukianza na gazeti la Jamhuri hapa, tunaambiwa Pengo aunganisha taifa. Mazishi yake awakutanisha pamoja na viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana.
Ndiyo.
Kurasa kabisa, kurasa namba 2 utaipata habari hii kwa kina.
Sahihi.
Kwenye ripoti maalum hapa kwenye gazeti la Jamhuri tunaambiwa utoroshaji wa wanyamapori, miaka 10 ya marufuku ya biashara ya viumbe pori na athari zake kijamii. Kurasa hiyo hapo namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina.
Naam.
Aliyepanga machafuko Oktoba 29 atimuliwa.
Okay.
Hiyo ni katika zile harakati za tume ya Jaji Chande.
Okay.
Sasa ametimuliwa. Ni nani?
Ametimuliwa vipi?
Ili umjue hapo, kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi.
Swadakta, swadakta.
Nini kitatokea baada ya kifo cha Ayatollah Khamenei? Kurasa namba 11 utaipata habari hiyo hapo kwa kina. Nimemaliza hivyo, karibu kwako.
Sawa, gazeti la Mwananchi niko nalo hapa, nalipekua vizuri kabisa niweze kujua kitu gani ambacho Jumanne ya leo wameandika. Gazeti hili linasema kuwa siri nyuma mpango BOT kuuza dhahabu.
Ndio.
Imeandikwa siri gani hiyo, unaipata kwenye ukurasa namba 3 kwa uzuri kabisa. Lakini taarifa nyingine ni ile isemayo bodaboda zageuka zoa zoa vituoni da.
Okay.
Kivipi? Bodaboda wamegeuka zoa zoa kivipi? Wanazoa nini hasa? Taarifa hii utaipata kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti hili hili pia ninalo hapa ambalo ni la Mwananchi, lina taarifa pia isemayo Tanzania mbioni kurejesha itifaki za mahakama Afrika. Ukurasa namba 4 utaipata kwa uzuri. Kwenye habari picha anaonekana Rais Samia kimlaki mgeni wake hapo jana kule jijini Arusha, Majeniva ya Afrika. Lakini kuna taarifa nyingine kwenye gazeti hili ambayo ni ya kimataifa, yenyewe imeandikwa hali tete Mashariki ya Kati, Araf ashika usukani Iran.
Ndio. Oh.
Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Mwananchi.
Aise, hali ni tete huko.
Bana.
Sawa. Kwenye habari leo hapa, Samia athibitisha hali ya kisiasa nchini ni tulivu.
Naam.
Asema serikali ya awamu ya 6 inaendelea kuimarisha amani na utulivu wa kisiasa kama msingi mkuu wa maendeleo ya taifa na ustawi wa wananchi.
Ndio.
Habari hii kwa kina utaipata kwenye kurasa namba 3 hapo kwenye gazeti la Mwanahabari.
Sawa.
Aha, Waziri Mkuu apokea kero 305 kutoka kwa wananchi Mbulu, Manyara hiyo.
Du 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 du.
Kero 305.
300. Sio mchezo. Ndio.
Kurasa namba 3 utazijua hapo, kuna baadhi ambapo zimetajwa. Kuweka jiwe la msingi ujenzi matanki 15 ya kuhifadhi mafuta Kigamboni.
Sawa.
Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina. Serikali yaweka uwajibikaji sekta ya ardhi. Uwajibikaji hupi huo? Basi kurasa namba 4 utaipata. Nimalizie tu hapa kwenye gazeti hili la Mwanahabari. RC Chalamila atoa wiki moja kwa matapeli waliopora mali za wananchi.
Okay.
Aha, ni matapeli gani?
Wamepola mali gani? Kurasa hiyo hapo namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina kwenye Mwanahabari. Karibu kwako.
Sawa, ninalo gazeti la Majira hii leo limeandika taarifa isemayo Tanzania Ghana zafungua ukurasa maeneo matatu, za kubaliana kuimarisha ushindani kiuchumi, ajira kwa vijana.
Ndio.
Ni matokeo ya mazungumzo ya Rais Samia na Mahama. Kwenye habari picha imewaonyesha viongozi wakuu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Rais wa Jamhuri ya Ghana ambaye anamzungumzia anaitwa John Dramani Mahama akiwa wanasalimiana baada ya jana kuwasili hapa nchini.
Sawa.
Lakini taarifa nyingine imeandikwa Dr. Mwigulu, elimisheni wananchi masuala ya ardhi. Ardhi inaua watu wengi sana. Ardhi, migogoro ya ardhi hii ambayo jamii ni vyema ipate elimu sahihi.
Kuna wakati unaweza hata kuogopa kununua kiwanja. Ese hapa unaingizwa mkenge.
Unaweza ukasema nikinunua, kuna zile kero za kifamilia, uwanja fulani ama kiwanja fulani kinamilikiwa kifamilia.
Kifamilia.
Ukichukua inakuwa shida.
Mmoja ameuza, familia haijui.
Inakuwa changamoto hasa zile Vile viwanja vya urithi vile.
Ushajenga hapo sasa.
Naam, lakini katika gazeti la Majira pia kuna taarifa isemayo serikali yaalika wadau kujadili rasimu ya pili. Ni rasimu ipi hiyo? Kwenye gazeti hili ukurasa wake wa 4 unaweza kupata taarifa hiyo gazeti la Majira. Lakini tamatisha na taarifa isemayo Ulega aitaka TBA kutatua changamoto za makazi. Ukurasa namba 3 gazeti la Majira lina hiyo taarifa kiundani.
Sawa sawa. Kwenye gazeti la Nipashe hapa, asiri bodaboda kukatwa miguu.
Ndiyo. Oh.
Ni wanaopata ajali za barabarani. Uongozi wa MOI watoa ufafanuzi tuhuma zinazoelekezwa kwa wataalamu wake hospitali za chini za tajwa.
Ndio.
Kurasa namba 2 hapo utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Vita Marekani na Iran, wachumi wataja hatua za kunusuru uchumi Tanzania. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina kwenye gazeti la Nipashe. Pipi zenye dawa za kulevya zakamatwa Zanzibar. Isei nimeiona sana hii hapa. Sasa kuna pipi ambazo wewe ukisha umemung'unya sio umetafuna unaanza kusikia kulegea. Au kunakuwa kuna zile dawa ambazo wanaweka kwenye hizi wanaita shisha.
Okay.
Kwa hiyo unavuta ile sigara unaona uko sawa, baadaye inaanza kukulevya.
Kadri muda unavyozidi kwenda ndio hivyo.
Hivyo. Kwa hiyo kuna zilizokamatwa huko Zanzibar.
Okay. Lakini undani wa taarifa Swadakta.
Kurasa namba 17 kwenye gazeti la Nipashe hapo.
Naam.
Tanzania na Ghana kushirikiana mageuzi uchumi, ajira vijana.
Swala zuri kweli kweli.
Waafrika milioni 55 hatarini kuwa viziwi, Profesa Janabi Alonga.
Haya sasa kumekucha.
Kurasa namba 3, kwa nini Waafrika milioni 54 hatarini kuwa viziwi?
Aise?
Tukaijue hapo.
Sababu zipo hapo.
Sababu zipo hapo kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Nipashe. Nimalizie hapa. Tembo walivyobeba mizani ya ekolojia, utalii na tiba kiafya.
Okay.
Kurasa namba 5 utaipata habari hiyo kwa kina. Nimemaliza hapo, karibu kwenye michezo.
Mimi natamatisha na gazeti la Mwanaspoti, lina taarifa nyingi za kimichezo lakini na burudani vile vile.
Sawa.
Habari kubwa imeandikwa kwani VAR shingapi? Ni habari ambayo imeandikwa hapo. Na kwenye habari picha anaonekana matukio makubwa mawili ya mchezo wa dabi ya Kariakoo uliopigwa pale New Amaan Complex weekend iliyopita. Tukio mojawapo ni pamoja na tukio la Prince Dube wakati ameinaswa kwenye mtego wa offside, lakini waamuzi wakasema ni offside licha ya kwamba alikuwa onside. Lakini vile vile tukio la pili ni la Selemani Mwalimu kwenye pande zote mbili, dakika 90 0-0 imeandikwa hapa matokeo ya mchezo huo. Lakini taarifa nyingine nilionayo hapa ya kimichezo ni ile isemayo mechi za ubingwa Arsenal Man City zimeandikwa hapo.
Sawa, sawa.
Kwenye habari picha zinaonekana logo za timu zote mbili, Arsenal the Gunners na matajiri wa Manchester, Manchester City.
Sawa.
Natamatisha na taarifa isemayo Elizabeth Ilanda, riadha ilivyonibadilishia maisha kusoma Marekani. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Mwanaspoti hii leo. Kuna chochote cha kuambia watazamaji wa Kemgongo?
Kwa kweli mimi siku ya leo bwana, tuendelee tu kupambana. Ndo kwanza tumeuanza mwaka, bado mwaka ni mbichi. Na maana ukiamua kutengeneza njia yako umewahi kabisa.
Kabisa.
Ndo kwanza mwezi wa tatu tarehe 3 leo. Hatujaugawa mwaka, ndo kwanza tuko, ila huu mwezi wa tatu ukiisha sasa, mwezi wa 4 hapo wa 5 mwaka unaendelea kuchangamka.
Tunaingia robo nyingine.
Tunaingia robo nyingine. Kwa hiyo jitahidi tu, bado kidogo una kamuda kwa kuanza ya kuwa happy new year. Haujachelewa sana, kwa hiyo tuendelee tu kupambana, tengeneza vizuri njia yako. Aha, mambo yatakuwa sawa. Yalikuwa ni hayo tu.
Sawa, wakati bado upo, ndo tuko kwenye robo tu ya kwanza, bado ya pili tuingie nusu mwaka, tuingie robo nyingine na afu tumalize mwaka, lakini bado nafasi ipo.
Tumalize. Sawa.
Sawa, kwa niaba ya mwenzangu hapa Oliver Moses, naitwa Charles Fabian, tukutane kesho kwenye kipindi cha Kutoka Magazetini. Lakini kwa hii leo tunaweka utuo hapo, uwe na siku iliyo njema, lakini vile vile endelea kufuatilia vipindi pamoja na taarifa zingine mpya mpya kutoka hapa Kemgongo TV. Siku njema na bye bye.
Bye bye.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.